Kuwa na siku nzuri sana ambayo imekuwa ni ndoto yangu kuwasaidia watu na kuona watu wana furaha. Huduma ambayo tunamtumikia Mungu nayo inaitwa Abednego and the Worshipers, lakini kwa leo nitazungumzia huduma ambayo inaitwa The Woman of Purpose, mwanamke wa kusudi. Huduma hii leo tumekuwa na kwenda kuwatembelea wanawake wafungwa pale gerezani, gereza kuu la Arusha. Na tumejisikia vizuri sana kwenda kuwatembelea, kuwatia moyo, maana mtu anapoitwa ni mfungwa ina maana hana uhuru wa kukutana na watu, hana uhuru wa kufanya mambo yake, hana uhuru wa kuwa na familia yake, na pia sometimes hata uhuru wa kuonwa na watu wengi. Kwa sisi leo kama huduma ya mwanamke wa kusudi au Woman of Purpose tumepeleka habari njema za furaha, za kufunguliwa na tumekwenda na zawadi, tumekwenda na magodoro, malapa, taulo za kike, diapers za watoto, miswaki pamoja na dawa za miswaki. Na hii imefanyika leo na tangazo tumelitoa tu jana, ilikuwa ni kwa sababu tumechelewa kupata kibali. Kwa hiyo tulipopata kibali tukaona tuitumie siku ya leo. Lakini kwa muda mfupi huo huo tumewajulisha wanawake na wameweza kutoa sadaka zao. Mungu awabariki sana. Sadaka yenu sio bure. Wale watu wako gerezani, lakini kitu cha kushangaza, wana matumaini, wanampenda Mungu, wanamjua Yesu. Tumewaambia maneno ya furaha, ya baraka, ya faraja, na wao wakatupa mistari ya Biblia. Kwa hiyo wamepokea zawadi zile kwa furaha sana. Lakini pia nimeona kwamba kumbe hata gerezani Mungu yupo. Maana sisi tulienda kwa maneno ya kuwatia moyo, kuambia habari za Yusufu, ile kitabu cha Mwanzo 45 ule mstari wa 5 na kuendelea, namna Yusufu alivyokuwa gerezani, na huko huko gerezani alitokea kuwa waziri mkuu. Lakini pia Paulo na Sila walifungwa gerezani na wanzao walipoomba milango ya gereza ikafunguka. Tunajua kuna wagonjwa mahospitalini, kuna yatima, kuna wajane, lakini leo tumesikia nazo ni huduma mojawapo ya kwenda kuwatia moyo watu ambao wamefungwa gerezani. Tumekuwa tukifanya kama huduma ya The Worshipers, tumeenda kutembelea yatima, tumesaidia watu, tukasema hebu leo tuwakumbuke na hawa ambao wako magerezani. Wale watu wako gerezani lakini wanamjua Mungu. Kwa hiyo wanatiwa moyo. Unajua, unapokuwa umefungwa gerezani hauna uhuru wa kufanya kitu unachokitaka. Kwa hiyo wale watu wanamjua Mungu, lakini pia wanasikia kwamba kumbe tunakumbukwa, na hasa hili ni gereza la Arusha, lakini kuna watu wamefungwa kutoka mikoani. Wale wa Arusha wamekuwa wakipata ndugu zao kwenda kuwaona kila wikendi, lakini wale ambao wako mikoani hawana watu wa kuwatembelea, hawana watu wanaowapelekea vitu, na hata leo wametuambia vitu wanavyovihitaji ni mashuka pamoja na uniform. Kwa hiyo Mungu akikupa neema ya kutoa sadaka yako, nenda pale ukawape sadaka yako ya hivyo vitu wanavyovihitaji, mashuka ambayo ni plain, wanahitaji masweta, wanahitaji na uniform zile za kuwepo gerezani.
Ni vizuri kufufua matumaini. Kuna watu wakiingia magerezani wanaona matumaini yao yamekufa, wanajiona kama wameachwa, wako rejected, lakini bado Mungu anawapenda. Tunaenda kufikisha ujumbe kwamba Mungu anawapenda na anawajali kupitia sisi, maana Mungu anafanya kazi na watu. Mungu hafanyi kazi mwenyewe tu, anafanya kazi na sisi. Ndio maana tumeumbwa, ndio maana tumepewa huduma hii. Kwa hiyo wanapotoka nje waje kuwa mfano, waje kufundisha wengine, waonyeshe moyo kama sisi tunavyowasaidia magerezani, na wao waje kusaidia wengine wanaokuwa bado wanaingia kwenye hayo matatizo, na kuwaonya na kuwashauri na kuwatia moyo na kuwasababisha wawe positive katika maisha yao.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.